Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T? Hopeful uko poa. Mimi nimekusogezea story ambayo inamhusu Harmonize, Konde Boy, Konde Mjeshi, Jeshi Mbunge, Konde Spiderman. Harmonize ametangaza kufanya show kwenye ukumbi wa O2 Arena nchini Uingereza. Na hii ni trending kabisa kwa sasa hivi cause everybody yuko so surprised, alafu kila mmoja anaamini kabisa kwamba Harmonize kweli anajituma, anatumia ubunifu wa hali ya juu, that's why ametangaza hichi kitu, na aliweza kutangaza akiwa na mahojiano katika XXL ya Clouds FM. Hivyo basi msanii huyo hapa Harmonize ameweza kutangaza kupiga show kwenye ukumbi mkubwa kabisa wa burudani nchini Uingereza unaojulikana kama O2 Arena, na tunafahamu kabisa huu ni moja kati ya ukumbi mkubwa sana, ukumbi mkubwa ambao kikweli unabeba nyomi la watu, na yeye ameweza kutangaza, mpata ujasiri wa kuzungumza in the public kabisa na kusema ya kwamba anaenda kupiga show kubwa sana ya kibabe katika ukumbi huu wa O2 Arena nchini Uingereza kule London. Na wewe nikwambie tu ya kwamba Harmonize amesema hayo alipofanya mahojiano na XXL ya Clouds FM, na kwa mujibu wa Harmonize bana, hiyo show ataifanya mwezi wa sita. Mwezi wa sita kitu kinaenda kunukishwa kabisa mwaka huu huu hapa 2020. Kama atafanikiwa basi atakuwa ni msanii wa kwanza kabisa, tukumbuke tu, kutoka pande za Afrika Mashariki kufanya show kwenye ukumbi huo mkubwa wa burudani nchini Uingereza. And all of that, tunayo timetable ya Diamond Platnumz. Aliweza kutuwekea timetable yake katika mitandao ya kijamii, sana sana katika IG, akituonyesha kwamba ana kitu ambacho anatakiwa akifanye since mwezi wa kwanza ambako tumeshaumaliza. Leo ni mwezi wa February, kila mtu akiendelea kufurahia vibe lake la kupokea February. Hivyo basi mkaka Diamond Platnumz aliweza kuposti bana katika akaunti yake ya IG timetable yake ya kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa saba, hatujaona akiweza kutupostia kwamba atakuwa anafanya wapi kwenye mwezi wa sita, maybe kuenda kufanya show na mambo mengine mengi, unaona eh? Lakini mimi nikueleze tu ya kwamba performance schedule ya Diamond Platnumz haijaonyesha na hakuna kabisa sehemu ambayo anaenda kufanya show yoyote kule Uingereza, ingawa bado watu wanajiuliza. Unajua Diamond Platnumz ni muana mangu msanii mkubwa sana, mkubwa. Hivyo basi Harmonize anaonekana kabisa kwamba bado anazidi kuumiza kichwa, anatumia ubunifu wa hali ya juu cause amempita kwa vikubwa sana. Unajua kujita kabisa na kujitutumua mpaka unaenda kufanya show katika ukumbi mkubwa kama huu hapa wa O2 Arena kule nchini Uingereza. Kiukweli Harmonize anahitaji pongezi kwa namna moja ama nyingine, cause kwa Afrika Mashariki ni msanii wa kwanza kabisa kufanya hiyo show kwenye ukumbi huo mkubwa kabisa wa burudani nchini Uingereza, na amejitoa kabisa, yani amejitoa liwalo na liwe, cause ameshasema kabisa kwamba everything is fine, kama ni timetable tayari ameshaelekeza, ameshalipia. Unajua that's why ametangaza, cause ukumbi kama ule pale ni bonge ya ukumbi, unajua ya O2 Arena ni moja kati ya ukumbi mkubwa sana, na as we know unaweza ukaulinganisha design fulani hivi kama stadium, lakini ule unakuwa umezidi ukubwa zaidi, alafu unakuwa umefunikwa nini, kiseli is not open, hauko open sana. Hivyo basi mimi nikueleze tu ya kwamba kitu ambacho Harmonize ameamua kukifanya, sacrifice ambayo ameitoa yeye pamoja na lebo yake, akaamua kabisa kutumia ubunifu kwenda kufanya kitu cha kitofauti katika ukumbi mkubwa huo, inakuwa ni msanii wa kwanza kwa Afrika Mashariki, nimekueleza tena, kufanya show kubwa ya kibabe kama hiyo hapo katika ukumbi wa O2 Arena ambako haikuwahi kutarajiwa. Na Diamond Platnumz amestay in the game for 10 years lakini hajawahi kufanya kitu kama hicho. It has never happened, hajawahi kufanya. Lakini Harmonize yeye ameenda kufungua mlango na ameamua kufanya yeye awe wa kwanza, aendelee kuiwakilisha Afrika Mashariki zaidi. Hivyo basi moto utakuwa unawaka kwa hiyo mwezi wa sita. Hatujajua the date but tumejua month na ni mwaka huu huu. Kwa hiyo watu wanakaa mkao wa kula wasubiri. Jamani, hiyo Juni itakuwa inapamba moto, maana mambo yanazidi kuwa mengi alafu muda unazidi kuwa mchache. Unaona kama sasa hivi tuko February na mambo yanazidi kumiminika. Kila msanii anataka kuwa the best na kila msanii anataka kuonyesha kabisa ya kwamba yes, he can, anaweza kufanya vitu vya kitofauti. Harmonize anampa headache Diamond Platnumz, tunaona yani iko open kabisa, sio kitu cha kujiuliza, cause kitu ambacho yeye ameamua kwenda kukifanya kule O2 Arena, imagine yeye ndiye msanii wa kwanza kwa upande wa Afrika Mashariki. Tukizungumza sasa, tukija kwa upande wa Afrika Mashariki, wapo wasanii wengi, wasanii wakubwa, wasanii wanaoweza, wasanii ambao wanasifika kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa Afrika Mashariki Harmonize anaenda kuwa msanii wa kwanza kufanya show katika ukumbi huo mkubwa wa Arena, O2 Arena kule Uingereza. Na hili basi linakaaje? Linakaa mkao mzuri.
Sana cause hata tukizingatia na kuangalia kabisa katika moja ya vitu ambavyo wasanii wengi huwa wanapenda ni kufanya show kubwa ya kibabe katika moja ya sehemu ambayo pia inajulikana, ina trend, unajua ndio maana mtu anakuambia bana fulani ana hit cause of title, basi hata na huo ukumbi una title yake kwanza, yani kwanza unaheshimika kwa namna moja ama nyingine. Alafu pia pili ni moja kati ya ukumbi mkubwa sana ambao unabeba nyomi ya watu nyomi. Nikuulize tu wewe unahisi Harmonize ataweza kujaza huo ukumbi? Alafu pia vile vile watatokea pande gani watu, kwa sababu tunajua Uingereza bana kuna watu wa kila mataifa wamekaa kule, wapo wanastiki. Na vipi sasa hivi tunajua kabisa kwamba Harmonize ni balozi wa Turkish Airlines, ambayo hiyo ni moja kati ya kampuni kubwa sana ambayo inafanya usafirishaji wake hapa, lakini moja kati ya mwingiliano wa hiyo kampuni unaonekana kabisa kwamba una wasafirishaji wengi ama wasafiri wengi ambao wanakaa pande za UK nini, unaona. Kwa hiyo basi watu wanaamini kabisa kwamba this one Harmonize amezungumza kitu ambacho kiko open in public na ni kitu ambacho anajiamini. Unajua hawezi kuzungumza tu tuseme ni kike anatafuta akazungumza ya kwamba anatakiwa kufanya mwezi wa 6 show kubwa ya kibabe katika ukumbi mkubwa ambao ni O2 Arena Uingereza. Hawezi kutangaza hivyo, lakini kwa sababu mipango yote imekaa mkao, ameshalipa kila kitu na amesema kabisa kwamba that's why ametoa hiyo timetable ya kwamba itakuwa ni mwezi wa 6, ila hajatoa date ili mkae update mjue kabisa kwamba soon tu atatangaza pia na tarehe. Kwenye mwezi wa 3 kwa 4 atatangazia tarehe ili tuendelee kujipanga, kama ni matiketi tukate, kama pia vile vile unataka tu kwenda for media tour na vitu vingine vingi ambavyo unataka kuvifanya wewe, lakini kueleze tu ya kwamba Harmonize anazidi kufanya vitu vya kibabe. Twende turudi nyuma. Diamond Platnumz nimekueleza tena ya kwamba one among the big star kwa Afrika Mashariki, anajulikana, anaheshimika, anapewa pia heshima zake kwa namna moja ama nyingine, lakini still watu wanajiuliza ni wapi ambako amekwama mpaka mtu ambaye yeye amemfunza mambo mawili matatu, amemfundisha jinsi ya kutafuta doo, ya kutafuta kusaka hela katika mziki, kufanya business, amekuja kumpita, anaenda kufanya burudani katika ukumbi mkubwa sana wa O2 Arena kule Uingereza, ambaye ni Harmonize. Hivyo basi watu wanajiuliza imekuwaje Diamond hajawahi kufanya, Harmonize anaenda kuwa the first one kufanya kitu kama hicho kwa upande wa Afrika Mashariki, show kubwa ya kibabe katika ukumbi mkubwa sana kutoka Uingereza. Hivyo watu wanategemea mengi sana kutoka kwa Harmonize. Watu pia wanategemea kwamba Harmonize atajaza kinoma noma. Mimi nataka udondoke na comment yako unieleze unahisi Harmonize atajaza ule ukumbi hadi utafurika kwa nje, ama unaona kwamba hilo jambo halitofanikiwa? Unaweza pia ukafunguka na kuzungumza. Pia unamshauri hiyo siku ya hiyo show iwe tarehe ngapi, pia unaweza pia ukadrop comment yako ukatoa tu kama ushauri, pia vile vile unaruhusiwa kwa namna moja ama nyingine na kumpongeza. Unajua amejaribu, amejaribu na tunaamini ataweza, cause ni mmoja kati ya mkaka ambaye ni mtulivu, alafu anafanya ubunifu wa hali ya juu na lebo yake nzima ya Konde Boy Worldwide Music iko vizuri, and that's why ameamua kufanya kitu cha kitofauti kama hichi hapa, akiwa kabisa lazima kuna maelekezo ya management yake ya lebo yake. That's why ameamua kufanya kitu kama hichi. Je, unadondoka tu unampa pongezi, hongera kwa sababu anaenda kuiwakilisha Afrika Mashariki tena kwa mara nyingine. Unajua aliwahi kufanya kitu kikubwa pia kule Dubai, akaiwakilisha Afrika Mashariki ya kwa upande fulani fulani hivi akaiwakilisha, kwa kuna watu baadhi walikuwa hawamtambui, akapeperusha bendera ya Tanzania. Lakini for this next time kwa mwezi wa 6, kitu anachotaka kwenda kukifanya, ataiwakilisha Afrika Mashariki, ataiwakilisha Tanzania na ataonyesha kabisa ya kwamba Afrika Mashariki wapo wasanii ambao wanaweza kufanya kitu cha kitofauti. Wasizoee ile miondoko ya ile ile tu kufanya kwenye ukumbi wa kawaida. No, tunaweza kufanya kitu kikubwa hata na sisi kwenye O2 Arena ya Uingereza, and that's why amestand na kuamua kabisa kufanya kitu kitofauti. As we know, pia aliweza kutoa taarifa akasema kabisa kwamba kama uko under 18 usisubscribe channel yake ya YouTube, ndivyo Harmonize alisema, cause sasa hivi afanye tena music video, anafanya music movies, and that's why akatoa hiyo notification kwamba akawaalert watu that don't subscribe kama uko under 18 kwa sababu hairuhusiwi, utakuwa wewe unaenda kwenye YouTube Kids uko. Kwa hiyo sasa hivi bana, ni mambo ni moto, mambo ni fire. Mimi nahisi hiyo mwezi wa 6 mambo yatakuwa yameiva vizuri, tutakuwa tumeshajua hiyo music Movies zimekaa kiaina gani, utakuwa ni wimbo gani, ameutoa kidesign gani, umehiti, umetrendi, tutajua mengi zaidi. Lakini comment yako nimekueleza ni ya muhimu sana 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 kulingana na historia nilokudondoshea kwamba Harmonize ametangaza kufanya show kwenye ukumbi wa O2 Arena nchini Uingereza. Tukumbuke ya kwamba atakuwa ni msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kufanya show kwenye ukumbi huo mkubwa wa burudani nchini Uingereza, na ni mwaka huu hapa mwezi wa 6 ndiko show itakapofanyika. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umetisha zaidi. Kesho nao pia ni siku za kusogezea mastori mengi ambayo yana make headline katika mitandao ya kijamii. Endelea kuifurahia February, ndo tunaianza kwa namna hiyo, na weekend yako iwe nzuri zaidi. Bye bye.